Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa ripota yako Azam, naitwa Morris, niko hapa na afisa habari na wa kitengo cha mawasiliano kutoka Singida Black Stars, Hussein Masanza. Napiga naye story hapa kuelekea kwenye mchezo wao wa tarehe 25 kombe la shirikisho barani Afrika, kuweza kujua maandalizi yao yakoje, kikosi kimeondoka pale visiwani Zanzibar ama bado wanarandaranda hapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu ni jiji ambalo lina mvuto sana. Hussein, uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri sana sana. Alafu sisi Dar watu nimeona kuna watu wanaanza kutusimanga Singida mnapenda sana kukaa Dar. Kwa nini sijui hamna kwenu na nini? Sisi Dar ni kwetu pia.
Sasa unasema hiyo pia, hiyo ndo watu inawachanganya hiyo.
Kwanza kwenye jina Singida yenyewe kuna Dar.
Singida.
Singida. Lakini pia sisi timu yetu sasa hivi ina sura ya kitaifa. Si timu ya sehemu moja peke yake. Lakini asili yetu na nyumbani kwetu tunapopapenda zaidi ni nyumbani Singida. Tupo kwenye majukumu ya kutafuta chochote kitu kwa ajili ya mashabiki wetu. Tunakitafuta popote pale, iwe Dar es Salaam, iwe kipo Uganda, iwe kipo Rwanda, Burundi, wapi tutaenda kwa lengo la kuhakikisha watu wetu wanapata furaha.
Okay. Bwana, hii furaha inajengwa na sehemu ya benchi la ufundi. Katika sehemu ya benchi la ufundi, Miguel Gamondi mlimpa majukumu mapya, bado yupo ndani ya kikosi?
Yeah, tulitoa taarifa ya maboresho ambayo tumeyafanya. Actually ni mabadiliko kusema kweli. Tufanye mabadiliko kidogo kwenye safu yetu ya ufundi kwa kumuongeza meneja mkuu Bwana Othman Najjar ambaye anakuja kusaidizana kwa ukaribu na kina kocha David Ouma, kocha mkuu, kina Muhibu Kano tumeongeza hapo, kina Ramadhani Sanzurimu ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi, sasa amekuwa ni mshauri wa ufundi. Kwa hiyo hakuna aliyetoka. Hakuna aliyetoka. Ila tumeongeza mtu na kubadilisha kidogo safu yetu ya kwenda kwenye mapambano ya kiufundi. Lakini kocha Miguel Gamondi amepewa majukumu ya kuwa mkurugenzi wa ufundi na kazi yake kubwa ni kututengenezea falsafa pamoja na mifumo yetu ya kiufundi kwa timu zote. Kuanzia senior huku kwa timu hii kubwa, lakini pia hata timu zetu za vijana, na baadaye tuna project ya kuwa na timu ya wanawake ambayo iko imara. Sasa hivi tuko nayo, lakini bado hatujaitengenezea ile falsafa ambayo imetulia. Lakini mwishoni tunataka kuwa na academy baadaye kwa ajili ya future generation. Tunataka tufanye kitu kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi ni katika kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unatoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Okay. Leo TBT ya Alhamisi ya tarehe 22, siku tatu ama sio mbili kabla ya kwenda kuwavaa St. Otoho pale visiwani Zanzibar. Timu bado ipo Dar es Salaam au tayari ipo pale New Amaan Complex ikichukua utayari wa mazingira?
Yeah, tarehe 25 tunacheza na AS Otoho. Kwa hiyo zimebaki siku tatu kutoka leo hii. Timu imesafiri jana kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea huko Zanzibar kwa ajili ya mchezo huo, na maandalizi yameshaanza. Jana timu iliwasili mapema Zanzibar ikafanya mazoezi ya kwanza, lakini ilikuwa ni recovery session. Leo sasa ndio mazoezi rasmi ya kuelekea mchezo huo yatakapoanza, na kesho tutamalizia. Kesho kutwa tunaenda kufeel to the pitch, kisha siku inayofuata ya mwisho ni siku ya mechi. Hiyo ndio program ambayo nimeiona kocha wetu David Ouma ameshare nasi, na tunaamini kila kitu kitaenda sawa sawa.
Okay. Kikosi chenu ni moja kati ya kikosi ambacho mmetoa sana wachezaji kwenda kwenye timu nyingine kwenye hili dirisha dogo la usajili. Pengine wana Black Stars wanakuwa na imani ipi kuelekea kwenye huo mchezo, lakini pia kuelekea kwenye tunasema nini yale zile goals zenu zile mlizozipanga ndani ya msimu huu, wana imani gani mpaka sasa hivi?
Tuna tatizo kubwa sana kwenye mpira wetu la takwimu. Mimi hilo nimeligundua. Mtu anaweza akakuuliza mnatoa wachezaji sana, hiyo sana ni wangapi? Au mtu anakuambia mnafungwa fungwa sana, mmefungwa sana yani mara ngapi? Ni shida ya takwimu ambayo hayuko nayo peke yako. Wapo watu wengi ambao kuna hata mimi pengine wakati mwingine inanisumbua. Sisi hatujatoa wachezaji sana. Hasa dirisha hili dogo la wachezaji hatujatoa wachezaji sana. Hawafiki hata watano. Hawafiki hata watano. Lakini naelewa mtu anapouliza kwa ukubwa huo ni kutokana na wachezaji wetu wenyewe walivyo. Hata ukimtoa mmoja inaonekana umetoa kitu kikubwa sana kutoka kwenye squad. Kwa yes, yapo maboresho ambayo tunafanya kwenye squad yetu ambayo maboresho yao yanahusisha wachezaji kutoka, wengine wanaingia, wengine wanamaliza mikataba, lakini bado tunajiimarisha. Kikosi chetu bado kiko imara sana sana sana.
Yaani sisi hata hatujahisi kama kuna mchezaji ameondoka mpaka safari hii.
Okay.
Hatujahisi kwa sababu licha ya mchango mkubwa ambao wamefanya kwenye timu yetu, lakini sisi bado tuko imara sana katika eneo la kiufundi. Ukitazama kila namba ambayo mchezaji ameondoka ina replacement ya kutosha, na zile ambazo zimekosa replacement tunasajili, na ndio maana dirisha dogo kuwa wazi sasa hivi. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki ambao wanasikia departure za wachezaji wetu, huyu ametoka, huyu ametoka, wakaona kama timu ina shake.
Na shape.
Singida katika eneo la usajili sisi ni hatari sana.
Okay.
Hatufanyi usajili wa mihemko, hatufanyi transfer za mihemko. Kila tunachokifanya ilitangulia tathmini ya kiufundi na kitaalamu ambayo imeshirikisha uongozi, kisha tunafikia maamuzi. Kwa hiyo niwatoe hofu, timu yao bado iko imara. Na kama shabiki wa Singida Black Stars au mdau wa soka anataka kujua Singida bado yuko imara licha ya kuondoka nani na nani, kabla hata tujaenda kwenye mechi aanze kuangalia squad. Yaani sasa hivi achukue list ya wachezaji waliobaki, aanze kupanga lineup yake. Apange lineup yake hapa, aweke forward, atakuwa na mwenyewe tu akae. Hata kama sasa hivi ananisikia hapa, ashike simu yake aanze kuangalia hapa, Imoro ameondoka Kibabage, kuna Imoro, sijui, aangalie. Alafu mwisho atagundua bado tuna bonge la timu. Tuna bonge la timu. Hapo sijazungumzia wachezaji ambao tumewatoa kwa mkopo, dirisha kubwa pale, na tukaamua kuwaita mfano, tukaamua tu tuanze kufanya call up kama national team vile. Bwana wewe national upo Pamba hapo, hebu njoo nyumbani hapa, tunakuhitaji. Wewe Kitambala huko Azam, hiyo nimekosea.
Hadi Kitambala yuko kwa mkopo.
Natania, hiyo nimetania. Lakini wapo wakina Nation, wapo wakina Imoro, mmeona tumeshawarudisha. Tuna wachezaji wengi. Yaani nikianza kuzungumza wachezaji wengi sana wapo kwa mkopo pale, tukisema bwana wewe Edmund njoo hapa. Wapo wengi. Wewe Yasinki rudi nyumbani. Bado tuna utajiri huo wa kwamba hata aondoke nani leo hii tunayo replacement ndani ya kikosi.
Okay.
Kama haipo tunarudisha wale ambao tumewatoa kwa mkopo, wanakuja kuitumikia timu.
Okay. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kwa sasa ni kile ulichokiposti kwenye Instagram yako, sema kwamba hata ingekuwa wewe kwa ofa ambayo ilikuja juu Clatous Chota Chama usingeiacha. Watu walikuwa wanatafsiri kwamba imewauma kumwacha Clatous Chota Chama, mmeumia.
Yaani tumeumia kutengeneza hela. Yaani wewe leo hii ufanye biashara upate hela afu useme mimi nimeumia sana kufuata hela.
Wanasema ni kama mmelazimishwa hivi dili.
Guys, nilitoka kueleza hapa mwanzo. Sisi uelekeo wetu ni ushindani na biashara. Hakuna timu ya ligi kuu nchi hii kwa kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu imefanya biashara kubwa ya wachezaji kama Singida Black Stars. Haipo. Yaani tukiangalia deals ambazo tumezifanya kuuza wachezaji, tena sio tu kuuza, yani kuuza wachezaji kweli kwenye mpira wa miguu huko duniani, Singida Black Stars namba 1.
Okay.
Tulimuuza Benjamin Tanimu kule Uingereza, hela ndefu kweli kweli. Tukaja tukamuuza Arthur Bada Algeria, Jessica Bale kule yuko anautwanga kule. Tulienda Algeria juzi, wanaita Jessica ile team, Jessica. Haya, Jessica huko. Tumemuuza kijana mdogo Sabri Kondo ambaye tulimpeleka kwa mkopo pale Coastal Union. Tumemuuza Sweden, hela nyingi kweli kweli. Tumemuuza Selemani Mwalimu Wydad. Sio kama nataja timu ambayo unaenda kuzigugo, nataja timu kweli ambazo tunajua investment yake kwenye mpira.
Okay.
Tumemuuza Chama kwenda klabu ya Simba ambayo ndo swali lako msingi wake huko hapo. Kwa sisi kwenye biashara tuko very smart na tunajua tunachokifanya. Leo hii tunaweza tukakupa mchezaji katika hali ya mahusiano, lakini kesho tunajua hela tutaipata wapi. Tunajua hapa hela yetu tutaipata wapi. Kwa hiyo biashara ya Clatous Chota Chama nilisema kwamba ingekuwa ni mwenda wazimu pekee kukataa ofa iliyokuja mezani kumtaka Chama, sikuwa natania. Simba Sports Club wametuonyesha jeuri ya pesa kwenye usajili wa Chama. Sijui sasa imetokana na ile bure hawakuipenda, wakasema nyie ngoja tuoneshe kwamba tunaweza kufanya hivyo. Na tunashukuru mahusiano yetu yameimarika, tunafanya biashara hivi sasa, biashara ya Chama imeenda vizuri, na licha ya kwamba hata sisi tulikuwa tunamhitaji kuendelea kusalia ndani ya kikosi chetu, lakini ile ofa ndugu yangu, kuna ofa nyingine zikija ngumu, yani ngumu. Na hiyo pia inatupa fursa kufanya kazi na wachezaji wengi. Wanaona nikienda Singida naweza nikafanya kazi vizuri na nikaja nikapata malisho mazuri, hawakunji. Singida hatuna sera ya kung'ang'ania mchezaji kama tumezaliwa naye.
Okay.
Ikija biashara ambayo inaeleweka, Tunafanya tathmini, tunashirikisha benchi letu la ufundi, tunafanya maamuzi kama viongozi, tunamsikiliza mchezaji anasemaje, tunapiga hela, na ndio maana mikataba yetu iko very clear. Kwa tunamshukuru sana Chama kwa kazi kubwa ambayo ameifanyia timu yetu. Ukiangalia mafanikio ambayo tumeyapata msimu huu, ana mchango wake mkubwa tangu amekuja ndani ya kikosi, amekuja salama, ameondoka salama. Hatuna shida yoyote. Yes.
Okay. Na mnapenda sana kupiga pesa pale inapokuja kwa mchezaji.
Of course, of course. Si ndio uelekeo wetu. Sisi biashara tunafanya kweli. Brother, hakuna timu, wewe usijui kama unanielewa. Hakuna timu nchi hii kwanza inafanya usajili bora kuizidi Singida Black Stars. Haipo. Hakuna timu nchi hii inafanya biashara kuizidi Singida Black Stars. Au niongezee hapo, hakuna timu inatoa bure kama Singida Black Stars.
Nickson Kibabage amefanya vizuri sana Young Africans. Amekuja Singida amefanya vizuri sana mpaka kuisaidia Singida kupata kombe la CECAFA. Imekuwaje mpaka hamkutaka hela kutoka kwa Simba? Na nyinyi ni mabingwa kuuza wachezaji wazuri kwa pesa ndefu.
No. Sisi singida Black Stars kama nilivyokuwa nasema mwanzo, kwanza swala la Kibabage nisingependa kulisherehesha sana kwa sababu watu wana mitazamo yao tofauti. Na very unfortunately watu wako very negative. Lakini sisi Kibabage tulimtazama zaidi mchezaji kuliko kuitazama Simba. Tulimwangalia zaidi, Kibabage ni kijana wetu sana sana sana. Kwa hiyo tulimtazama zaidi yeye anataka nini, na tukaona kama ndo moyo wake uko hivyo. Anahitaji kwenda kuongeza exposure, kwenda Simba inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuliona mchezaji profile yake pia kwenye mpira wa miguu, ameshaitumikia timu kubwa Yanga, ametumikia timu kubwa Singida, timu kubwa nyingine ambayo iko hapo ni Simba. Siku huenda akatamani kucheza Azam FC. Ni kijana mdogo ambaye tunataka tumtengenezee safari yake ya soka iende vizuri ili thamani yake endelee kuongezeka. Hicho ndio ambacho tulikiangalia.
Okay.
Lakini mpira wetu unaujua maneno mengi, watu wakaanza kuichukulia ile katika engo tofauti, wakaanza kuleta kashfa na vitu kama hivyo, kitu ambacho hakitupendeza hata sisi. Lakini sisi na mchezaji tuna mahusiano mazuri, na tuliona sehemu ya kubariki kwenye safari yake ni kumrahisishia safari yake ya kutoka Singida kwenda Simba isiwe ngumu. Tungeanza kuweka vipengele hapo, pengine watu wangeshindwa kumnunua, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye tulikuwa tuna mahitaji naye na tuna mkataba naye. Kwa tuliamua kurahisisha safari yake iwe rahisi, na imekuwa rahisi, na yeye kila siku anaushukuru sana uongozi wa Singida Black Stars. Nimeona hata taarifa yake ya kuaga ameshukuru vizuri Singida Black Stars. Mahojiano nimeona aliyoyafanya baada ya kuondoka ameshukuru, yani bado anajua mchango ambao tumeufanya kwake.
Okay. Sawa. Kutoka sasa hivi kuelekea mpaka tarehe 25, David Auma anasemaje kuhusiana na kikosi chake?
Hapo niongezee, watu wanaweza kufikiri labda sisi tunatoa bure kwamba tunapenda sana kutoa bure. Sisi hatutoi bure mara kwa mara. Inatokea tu na hii ni kwa sababu ya mambo mawili.
Inapobidi.
Jambo la kwanza ni utashi wa viongozi wetu. Mlezi wetu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapenda sana mpira. Na sio kuupenda kama shabiki tu, anapenda pia mafanikio na maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa pale ambapo anaona anaweza kufanya mchango wake, anafanya. Kwa ameleta influence hata ndani ya timu yetu. Kuna wakati anafanya maamuzi kwa maslahi ya mpira, sio maslahi ya club, tunamuelewa. Ndio maana leo hii utaona kuna kocha kama Miguel Gamondi, haikuwa ngumu kwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Yeah.
Utaona mifano ni mingi, watu wanaangalia wachezaji tu, namna ambavyo anasupport vilabu vingine. Kwa hiyo ni kama mlezi wa timu zote na mlezi wa mpira wa Tanzania. Lakini mimi sasa ukiniuliza naichukulia kama sisi tunapotoa bure sasa au tunaporahisisha mambo kwenda, sisi ni kama tunarudisha kwa jamii.
Okay.
Na ndio maana ni pasenti ndogo tu. Pasenti kubwa biashara, lakini pasenti ile ndogo na sisi tunatoa mchango wetu kama Singida Black Stars. Tukimpa mchezaji Simba bure, ambao Simba ni washindani wetu pia, tukashindane vizuri kwa sababu sisi uwezo wa kushindana nao tunao.
Okay.
Si mechi ya mwisho tumekutana nao tumewatwanga. Uwezo wa kushinda kwenye mechi ya kombe la shirikisho Afrika 3-1. Na tumeona sasa hivi kidogo.
Nini?
Kwa hiyo tukiona tunaweza tukaimarisha mahusiano kupitia namna hiyo tunafanya, lakini pia kusaidia nao watakuja kutufaa katika maeneo mengine huko baadaye bila kucompromise ushindani.
Watoaji wazuri. Okay.
So tunafanya hivyo na tunataka ieleweke hivyo, isiishie tu wananufaika timu nyingine huko. Sisi kila timu ligi kuu ya nchi hii, kila timu ina mchezaji kutoka Singida Black Stars. Kila timu unayojua ya mpira wa nchi hii ina mchezaji kutoka Singida Black Stars. Watu wanasema mchezaji gani yuko Azam? Yupo. Lakini sasa hivi sio mchezaji wetu. Lakini uhamisho wake kutoka Singida kwenda Azam hauna tofauti na uhamisho wa Nickson Kibabage, Nasor Saadun, Mchezaji wa Singida ambaye aliondoka bila masharti magumu kwenda Azam FC. Lakini huwezi kukuta hiyo ni story.
Okay.
Story mpaka iguse Simba, iguse Yanga.
Yanga.
Lakini pale Pamba wako watatu. Yuko Najim Musa, yupo Kelvin Nashon, yupo Kamara. Wanne. Kuna Yonta Camara na Mohamed Kamara alikuwa pale goalkeeper. So tuna namna ambavyo tunatoa mchango wetu kwa mpira wa miguu, lakini pia sio timu dhaifu. Tukikutana tunabondana kweli kweli. Na ndio maana tuna mafanikio ambayo tunayapata. Niliona niliweke hilo vizuri.
Okay. Sawa. Nimekuuliza kuhusiana na kikosi kutokea leo mpaka tarehe 25. David Ouma kwenye kikosi chake maendeleo ni yapi? Matarajio yenu nyinyi ni makubwa sana. Nimestuka hivi juzi juzi Young Africans wanamtambulisha golikipa wenu, golikipa la AFCON. Kajiuliza Singida hawa wanawaza nini? Maandalizi kwanza, tuanzie kwenye maandalizi hapa.
Kwenye maandalizi timu tayari iko Zanzibar na kila mchezaji ambaye anatakiwa kuwa Zanzibar yupo Zanzibar. Benchi letu la ufundi lipo Zanzibar. David Ouma na safu yake nzima wako Zanzibar. Ambaye sipo Zanzibar ni mimi na baadhi ya viongozi.
Na viongozi wengine.
Lakini kwa asilimia kubwa timu ambayo inaenda kucheza mechi ipo Zanzibar. Sisi tutaenda baadaye. Ripoti ambayo naipata kutoka Zanzibar, kila kitu kinaenda sawa. Jana timu ilivyowasili imepata muda wa kufanya recovery na leo inafanya mazoezi. Lakini nikimsikiliza kocha anazungumza pia utayari wa timu kwenda kwenye hiyo mechi, morali ya wachezaji iko juu. Sisi inatumotivate sana tunapopoteza mchezo. Mchezo wa mwisho tumecheza wa ligi kuu tumepoteza kwa bahati mbaya. Imetumotivate sana na hata wachezaji imewamotivate sana kuhakikisha kwamba tunasahihisha makosa ambayo yamejitokeza na tufanye vizuri, kwa sababu watu hawajazoea kuiona Singida inapata matokeo mabovu. Kwa hiyo tunatarajia mchezo huu utakuwa ni sehemu ya kujiimarisha na tutarudi upya kwenye ubora ambao umezoeleka, na inshallah huko tunakwenda ni kuzuri zaidi.
Nafikiria nini kuhusu eneo la ulinzi pale, hususan eneo la golikipa Masalanga ametambulishwa kwa wananchi.
Hussein Masalanga hata kama tungetamani kubaki naye tusingeweza kubaki naye kwa sababu mkataba wake ulikuwa umeshafikia kikomo na tulikuwa kwenye mazungumzo ya kumuongezea mkataba, lakini inavyoonekana mchezaji tangu ameenda AFCON sio mwenzetu tena.
Hiyo ni mafanikio, pata mafanikio tujue tabia yako.
No, sio kwa ubaya. Thamani yake imekuwa lulu. Amekuwa anagombaniwa na vilabu vingi na imekuwa tu timing mbovu kwamba mkataba wake umefika mwisho Singida, halafu ameenda AFCON amefanya vizuri.
Amekiwasha.
So ilikuwa ngumu kumshawishi kubaki kwa sababu alikuwa na ofa nyingi na alikuwa na malisho mazuri zaidi, na hata yeye maamuzi alishayafanya kama mchezaji kwamba hapa kwa Singida hapa panatosha, acha nikatafute changamoto sehemu nyingine. Na kama unavyojua sera yetu sisi tukishaona tuna makubaliano hayo, tunazungumza, unasema hivi, basi tunakupa baraka zote. Kwa ni mchezaji ambaye tumempa baraka zote, hapa ni nyumbani, wakati wowote atarejea tutakapomhitaji huko baadaye, kama itawezekana kurudi atarudi. Wengi wameondoka na kurudi hapa. So tunamtakia kila laheri bwana Hussein Masalanga, kipa la AFCON. Tunaamini huko alipo atafanya vizuri kwa ajili yake na kuiwakilisha timu ambayo anatoka Singida Black Stars.
Okay. Kwenye hili swali nahisi utanijibu kwamba mmetimiza malengo yenu kwenye yale malengo mliojipangia. Kwa mara ya kwanza mnaenda kwenye hatua ya makundi. Ya jambo kubwa sana hilo ambalo timu nyingi hapa ikiwemo Azam wamefukuzia sana hawajalifanya. Pengine nyinyi unavyoiona wewe, unavyoiona klabu yako, unaona mnakwama wapi kwenye hatua hii ya makundi kwenye michezo hii miwili mlioianza? Mnakwama wapi kwenye kupata matokeo chanya yale ya 100%?
Hatujakwama bado. Tumecheza mechi mbili kwenye hatua ya makundi. Moja tumepoteza, moja tumetoa sare. Tumebakiza michezo minne. Minne. Kwa hata nusu ya michezo ambayo tumecheza hatujafika bado. Hata nusu tu hatujafika. Kwa hatuwezi kusema tumekwama kwa sababu tumevuna alama. Waliokwama unawajua. Na tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie wafanye vizuri kwa sababu hili ni jambo la kitaifa, timu zetu zinawakilisha Tanzania. Lakini swala la mkwamo usililete tena kwangu. Ulipeleke sehemu inapohusika. Na mimi siwezi kuwa balozi wa kukusemea hilo. Wapo waliokwama michezo miwili kama sisi hawajaambulia chochote kitu. Wajipange wafanye vizuri, nchi inawategemea.
Lakini wote mnaburuza mkia.
Nchi inawategemea. Sisi tuna alama, tuna advantage, hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kuwa sawa. Nchi inawategemea. Kuna goli la mama liko pale. Brother yetu Mheshimiwa Gerson Msigwa amekuwa akifanya hamasa kubwa sana kuhakikisha kwamba timu zinahamasika. Kwa kwenye hizi mechi za sasa hivi tunavyoenda hii mzunguko wa tatu huu, kila timu ijue kabisa ina dhamana ya kuitetea bendera ya Tanzania. Hii mambo ya tripu gereji, tripu shamba hii, waende wakafanye kazi. Sisi Singida hata tukiishia hapa hatuna deni, Sisi hatuna deni. Sisi malengo yetu yamefika 100%. Hao walitutangazia malengo yao wakayatimize na wao kwa 100%.
Wakina nani?
Wote ambao kila mtu ambaye ameahidi, na uzuri clip zipo. Kila ambaye aliahidi sisi msimu huu tunataka nusu finali, tunataka ubingwa, tutamwambia bwana malengo hujafika. Na ukiishia hapa umefeli. Singida na Azam tukiishia hapa tumefaulu. Lakini hatutaki kuishia hapa, tunataka tufanye vizuri zaidi kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaipatia heshima na sifa nchi yetu ya Tanzania.
Kwenye hao wawili hao ambao nyinyi mmejitoa, kuna mmoja hapo anaburuza mkia Simba Sports Club, unamuona akifanya maajabu kama anafanya siku zote.
Anaweza akafanya vizuri. Anaweza akafufuka, akafufukia. Unajua ndio maana dirisha dogo linafanya hiyo faida. Mtu wanaboresha kikosi. Sasa hivi wana Kibabage pale, wana Clatous Chota Chama, wana Jonathan Sowah. Wote hawa kutoka Singida Black Stars. Wanaachaje kufanya vizuri?
Okay.
Yani wewe upate Sowah, upate Chama, upate Kibabage. Kama kuna mwingine anaweza akasaidia kwa ajili ya kuisaidia nchi Tanzania iheshimike, waje tuzungumze. Sisi mali za kuuza zipo.
Za kuwafanya wao na za bure pia zipo.
Mali za mkopo pia zinaweza zikawepo. Sina uhakika. Hapo sina uhakika.
Bwana, tumalize na hili. Imetokea chance moja. Kuna Jonathan Sowah huyo hapa, kuna Clatous Chama huyo hapa. Kocha anamhitaji mchezaji mmoja arudi Singida Black Stars. Ni nani unahisi pendekezo lako kwa mapema sana ungetoa ushauri kwa kocha kutokana na hali ilivyo katika eneo la ushambuliaji la Singida Black Stars kwa sasa?
Kama ni eneo la ushambuliaji, Sowah. Sowah kwa sababu Chama sawa anashambulia, lakini mara nyingi Chama ni mtu ambaye anasambaza huduma. Na wasambazaji huduma wengi tunao kwenye timu yetu. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji ile clinical finisher, of course Sowah anaweza kaja na akawa na nafasi yake. Japo tunaye mtaalam Elvis Baranga Rupia yuko pale. Wengine hawa tutasikia taarifa kwa umma hivi karibuni.
Mbona taarifa kwa umma?
Lakini Jonathan Sowah tunaamini nyota yake iling'aa vizuri akiwa Singida, na hata kwa alipo tunaamini atafanya vizuri. Lakini kama nikijibu swali lako, basi mimi naweza nikafikiri kwenye eneo la ushambuliaji Sowah anaweza akawa bado ana nafasi ndani ya Singida Black Stars.
Unahisi anawafaa sana.
Anaweza akawa na nafasi ikitokea kuna mahitaji hayo. Lakini kwa sasa kwa mipango ambayo tuko nayo na usajili ambao tumeufanya, sasa labda aombe kuja kabla. Sasa hii nisiseme, sio taarifa hii. Sisi katika eneo la ushambuliaji tumejiimarisha sasa hivi. Hiyo uliuliza wewe ni swali la kuhisi tu kwamba ikitokea kitu ambacho hakiwezi kutokea tumekijibu, lakini kwa on a serious note tumeshajiimarisha mpaka safu yetu ya ushambuliaji. Tunaamini wanaokuja watakuja kutuongezea kitu.
Okay. Bwana, basi mimi nikushukuru.
Asante sana. Asante sana Kishamba.
Mbona hii asante sana, hii haijasikika hii.
Asante sana Kishamba. Kila siku mnakuja na serious na surprise mpya. Ndio ninachowapendea Kishamba. Asante sana.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Karibuni tena. Karibuni tena wakati mwingine mtatukuta, sisi tupo.
Okay.
Kitukosa hapa mtatukuta nyumbani Singida.
Sawa. Bwana, mimi naitwa Morris, ripota wako Azam, nilikuwepo hapa na afisa habari wa kitengo cha habari cha Singida Black Stars Hussein Masanza. Tumezungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya klabu yao, hususan kubwa zaidi kuelekea kwenye mchezo wao wa tatu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na timu ipo pale visiwani Zanzibar tayari kuikabili St. Otoho. Hii ni Kishamba TV, endelea kusubscribe, kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunatumia kama Kishamba Media. Bwana, nyuma ya kamera nilikuwa na Koko, mtu mbadi kabisa. Huyu ndio ametoa picha ng'avu kabisa.